Shukran sana Ken Gachuhi kwa taarifa hiyo. Ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia pia leo hii, na tuangazie hili ambapo Rais William Ruto ametoa hakikisho kwamba taifa tayari serikali yake imeweka mikakati kabambe ya kuboresha uchumi kwa kuwekeza kwenye miradi maalum. Akizungumza katika eneo la Tot, bonde la Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, rais amesema licha ya changamoto tele wamekiuka siasa za ukabila na kufanikisha maendeleo katika kila sekta. Wakati huo huo, alivitaka vitengo vya kiusalama kuendelea kudumisha amani katika bonde la Kerio.
Mbali na mahali ama sehemu tunawakilisha, peace is the greatest ingredient for any meaningful development in any constituency or county or ward.
Tumeshuhudia amani. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Hiyo ni baadhi ya mafanikio ya serikali yetu ama serikali yako, kwamba amani tumepata katika hii sehemu. This is one of your achievement.
Zamani ule waziri mwingine alikuwa anakuja hapa hapa kwa hii AIC, anatutisha, anasema nyinyi mnanunua bunduki, anatutisha 5 minutes, anasema hali ya hewa imeharibika, anajiendea bila kufanya chochote. That is why we lost so many people here. But because of your meticulous leadership, Your Excellency, today we are celebrating peace.
We have one only responsibility of keeping Kenya safe and making sure that those criminals who are committing crimes are taken to jail so that they can be corrected there, their minds can be corrected, as the bishop has said, their hearts can be preached there. We have preachers in our jails, and after 50 or 70 years, they can be returned to society after they have been reformed.
Zaidi ya wasichana 300 wameokolewa kutoka kwenye mpango wa kukeketwa.